Naitwa Mwinyi Mwinyi alimaarufu Mwinyi Veko. Mimi ni katibu wa chama cha mpira cha miguu katika wilaya ya Bukoba. Mashindano haya ya KCU yametupa hamasa kwa sisi chama cha mpira hapa wilayani kwetu, kwa sababu ni muda mrefu mambo ya michezo kidogo yalisimama kiwilaya, lakini baada ya KCU kutualika katika vikao vyao na kutushirikisha ili wawe wadhamini wa mashindano haya, binafsi na chama cha mpira tulifurahi sana. Isitoshe katika wilaya yetu ya Bukoba tulikuwa tunategemea mashindano fulani ya wakati huo ya Mbunge Cup ambayo miaka kadhaa iliyopita hayakufanyika. Kwa hiyo na vijana wetu hapa Bukoba wamehamasika sana na mashindano haya baada ya KCU kuyatangaza, wakahamasika na wamejitokeza wengi, na hii yote ni kwa sababu na wenyewe wanataka kuonyesha vipaji vyao, lakini pia kama wilaya tunataka tuviendeleze hivyo vipaji. Haya mashindano wameyapokea kwa sababu ni mashindano ambayo kuna baadhi ya timu hapa zinapita katika haya mashindano ambazo ni kubwa, zinaangalia vipaji. Kwa maana hiyo walihamasika sana na wamejitokeza kwa wingi baada ya kuambia kwamba kuna timu, kwa mfano viongozi wa Kagera Sugar na viongozi wa timu jirani hapo Geita wapo katika mashindano haya ili kuangalia vipaji. Ni kwamba mimi nahamasisha kwamba wadau wengine kama KCU wajitokeze ili kwa mwaka at least tuwe na mashindano zaidi ya matatu ambayo yana wadhamini tofauti tofauti ili kuibua hivyo vipaji na kuviendeleza.
Naitwa Jerome Mshaijaki, ni katibu wa chama cha mpira wa miguu wilaya ya Misenyi na mjumbe kamati tendaji KRFA. Kwanza mimi napenda niwashukuru sana KCU kwa sababu sisi kama chama cha mpira wa miguu sisi tupo kuhakikisha mpira unachezwa kwenye maeneo yetu, lakini sisi kama sisi hatuwezi mpaka tupate wahisani kama KCU walivyojitokeza, kwa sababu hawa ni wadau kuanzia sasa ni wadau wetu wakubwa ambao wanaofanya mpira wa miguu uchezwe kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo kwanza kwa hilo nawapongeza sana KCU, nawapongeza sana na naomba wasiishie hapa, na naomba makampuni, taasisi nyingine zijitokeze ili, kwa sababu unapoandaa hivi wachezaji unaona kwenye ligi kuu sio wote wametoka, si ameenda moja kwa moja Yanga au ameenda moja kwa moja Simba. Watu anaonekana kwenye mechi kama hizi wanaanzia huku underground, matokeo yake watu wanawaona, huyu mchezaji kumbe sehemu fulani kuna mchezaji. Basi haya mashindano yanasaidia sana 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 kuinua vipaji. Mimi ninachoambia wadau, ninawaomba kwanza haya mashindano wasiyachukulie kimzamzaa, kwa sababu hata KCU wamewekeza. Kwa hiyo hata ujumbe ambao wameuandaa KCU ni ujumbe mzuri ambao utasaidia vijana wetu wawe na kipato. Sio wote watapata nafasi za kucheza ligi kuu, wengine watainua maisha yao kupitia kwenye.
Kwanza mimi naitwa, jina langu naitwa Hosea Shadraka, natokea wilaya ya Muleba, ni katibu wa chama cha mpira wilaya ya Muleba. Hivyo basi haya mashindano ya KCU Cup kwa ujumla inasaidia vijana kuinua vipaji vyao, hali kadhalika na kuviendeleza, kwa sababu unaweza ukainua vipaji lakini bila kuviendeleza, matokeo yake hatuna lolote tunakokwenda. Hivyo basi KCU Cup naite kwa kweli sisi kama vyama vya mchezo tunawapongeza sana kuona wanajikita kwenye michezo, kwa sababu makampuni mengine, mashirika mengine, wafadhili wengine tu wamepita sehemu mbalimbali, hususan katika wilaya yetu ya Muleba. Matokeo ya wananchi wamepokea sana katika wilaya yetu, hususan wilaya ya Muleba, kwa sababu wamekuja na ajenda ya kwamba vijana wajihusishe katika swala la kilimo cha kahawa, kwa sababu kilimo cha kahawa ni zao kuu letu kuu katika mkoa wetu wa Kagera, na kwa sababu wananchi walio wengi wanategemea sana kipato kutokana na kahawa, ndio maana sana sana walipopita kwenye michezo wamefanyikiwa kwa kiasi kikubwa, na wananchi wamejitokeza katika kuangalia mashindano haya na katika kusikiliza mada zao za uendelezaji wa zao kuu la kahawa mkoa wetu Kagera.
Asante. Zamani je, mwingine utatuambia boss majina yako. Nafikiri tukikaa hivi pia na yenyewe Mwanga ni mzuri ili tubadilishe location. Majina, utatuambia majina yako na ni kiongozi wa chama cha soka wapi, na utuambie mapokeo, unazungumziaje mashindano haya ya